Khalif Kairo, big up mzee. Sasa hata before tuendelee na Khalif Kairo, hebu imagine uko na manzi, okay, imagine uko na manzi, alafu mtu akugongee manzi yako. Hata story iko kwa kugongewa. After kukugongea, amkope ama ndiye amuibie in maneno za Khalif Kairo 150K. Sasa we pia unaweza kosa kujam ama utajam ama rada ni gani? Sasa Khalif Kairo alifanya interview fulani pale hivyo na Eric wa Every Other Time with Eric, eh? Big up mzee, big up Eric. Alafu sasa akipiga hiyo show alikuwa anasema aje ati Clement ni mtu mwenye hana kichwa mzuri ama mental issues, watu mnaelewa kizungu ni aje, si ni mtu mwenye amechizi ama namna gani? Anasema ati huyu Bazenga amechizi kwa sababu yeye kitu ya kwanza kazi yake ni kukazananga kuprove a point. Usikisa Khalif Kairo alikuwa anasema ati huyu Bazenga vile yeye ni evil, na kwanza alikuwa anasema ati ikikam ni shughuli ya kufanya naye kazi. Tunakumbuka Clement aliendanga pale hivyo kwa Mwafrika, big up Mwaf. Aliendanga pale hivyo kwa Mwaf alafu akaanza kusema ati vile Kairo mara alimtoka vitu nini, mavitu mingi, huyo akaambia bibi yangu nimekuwa nikimcheat nini hizo maswali zote. Lakini sasa huyu Bazenga anasemaje ati mtu kama Clement ni mtu mwenye based on vile aligrow. Na mpaka hapo ndo nimekaa nikajiuliza, kwani hii vita ya Khalif na Clement mazeni na rules? Nikaende kaende, unajua sisi tunabambika tunayo, si hatuna noma. Ati usikii Khalif alikuwa anasema ati Clement ni mtu mwenyewe mzae wao alimtoka akiwa mdogo, ati mpaka siku hizi mzae wake anaishingi huko hivyo pande za Thika akaendanga na familia ingine. Sasa Clement ni kama hiyo shughuli ya mzae wake kumtoka ni kama ilimuuma, na mpaka sasa ikafika mahali penye Khalif anasema ati Clement ni mkora, na mpaka sasa akibonga ile story yenye alikuwa anabonga hapo hivyo kwa Eric, alikuwa anasema anaibonga ndio aje watu wengine wale wenye wanaweza kuwa wamedefraudiwa maganji na huyu Clement wakujua jitokeze. Juu anasema ati Clement na wale watu wenye ukiangalia hivi nje unaweza kaa hivyo dhani ati ni watu wenye ni wapole, lakini sasa ukishawajua unakuja kujua ana watu wenye ni wangori. Sasa unajua Clement akiwa pale hivyo kwa Mwaf alikuwa anasema ati Kairo anapenda kufanya ma interviews, lakini sasa Khalif akiwa hapa hivi kwa Eric anasema ati Clement ni duanzi because Clement ni mtu mwenye hajui kutengeneza brand yake from scratch. Anasema aje huyu ni Khalif sasa ati the reason yenye sisi tunatengenezanga hizi ma interview zote ni kwa sababu hizi interview huanga zinatusaidia sisi kugrow zile brands zenye tuko nazo. Mpaka Khalif imefika mahali akasema ati mpaka mimi na wish singekuanga watu wananijua juu saa watu kunijua inafanyanga mpaka nikiwa na maganje kidogo mimi hata siwezi nikazitumia. Hey, sasa hata story iko hapo. Penye story iko ni ati Khalif anasema ati yeye akipima intellectual capacity yake, anipata, na apime intellectual capacity ya Clement, ati yake iko juu sana, iko juu sana kabisa. But based on vile nimesikia Khalif akibonga ni kama hiyo IBK ile makosa bigi ilifanyika ni ile time yenye huyu Clement alitoka Moshadha huko hivyo pande za Nyeri akakaa Kanairo, na mpaka sasa hapa hivyo kwa Kanairo alikujanga akaenda akaishingi kwa nani, kwa Khalif miezi kadhaa. Kwanza Khalif mpaka ndio ujue Khalif ameenda below the belt. Usikisa mpaka ameonyesha picha ingine hapo venye Clement inakaa ni kama ako maji. Okay, acha tuseme ni maji, tuseme ni kama anakunywa Minute Maid ile ya purple. Ah, Apple. Wanga ni mbaya. Wa Khalif mzee, rada ni gani? Lakini usikii Khalif anasema ati mpaka amekuwa na thoughts bana za kujigenyesha. We Khalif unajigenyesha alafu tutoe wapi vipindi hapa Mtaani TV Kenya? Hebu acha hiyo mchezo. Big up Clement, nyinyi wote mazee. Endeleeni kutubamba, si tuko tu hapa.